That's being a nuisance.
Nimesikia.
Wachana na Nuru Okanga.
Hey, good. But sasa tuko hapa, simefika.
So rafiki yangu nasema aje?
Sema shida zako zote.
Sasa nataka uniambie kitu ya maana kwa sababu nikitoka hapa venye uliongea. Saa hii tuko live, nikitoka hapa kesho. Sijui nitakanyaga wapi kesho Jacaranda juu sasa wameshajua. Mheshimiwa Oscar Sudi alisema atakutafuta abadilishe maisha yako.
Si ndio utulize sasa.
Aya, Nuru, tufanye hivi.
Ehe.
Nimeorganize, nimemleta ameketi hapa. Shida zako zote solution iko hapa.
Ehe.
Uko na shida gani?
Sasa nisiseme zote.
Sema zote hapa, kwambia mimi nitaona hii na hii.
Sasa mweshi,
Problem one.
mimi problemu ya kwanza, mimi kama Nuru Okanga niko na familia, kila mtu anajua, na nimeoa msomi anajua
Shuka nywele.
kushuka nywele, ni salonist, lakini pesa ya kumwandishia biashara
Kama pesa ngapi?
nikipata kama 300 saluni yo, kila kitu iko sawa kwake, hiyo ni kwake, nimkeep busy.
Sawa.
But unajua unaweza fungua saloon na ina customers.
Ngoja.
So hiyo pesa tena imekunywa maji.
Mimi ndio naongea.
The marketing budget has to be high than the oya.
Mimi ndio naongea.
Haya, haya, sema. Bro, unaweza fungua saloon ndio.
Mimi ndio na Obina.
Watu wangapi wako na saloon na wana customer?
Obina, me,
Namsaidia wengine. Ngoja
Haya.
I'm speaking.
kwanza amalize. Endelea, endelea,
Okay.
Me, I'm speaking.
I was just thinking now,
endelea, endelea.
Please wait.
pole Nuru. Sorry, sorry,
Wait.
Endelea Nuru.
sorry.
Mweshi. Mimi kama Nuru Okanga, ile familia nimetoka, mimi ndio sasa ndio breadwinner kwa familia yetu. Tuko vijana wanne, msichana mmoja. Baba alikufa nikiwa na 6 years. So kwa saa hii venye wananionanga hii mambo ya social media, mimi ndio nimetegemewa 100%. Kila kitu kule nyumbani. Simu inakuanga, hata mtoto wa ndugu yangu akigonjeka, simu yangu. Mtoto wa sister yangu akigonjeka, simu yangu. Mimi mwenyewe sina kazi. Nilisikia ukisema unaweza nitafutia kuwa manager kwa hiyo takataka cabbage.
Sikusema, sikusema. Sikusema hiyo.
Ulisema aje? Control hiyo statement yako.
Kusikia huko, si ungeenda uangalie hiyo.
Ulisema mzuri, nitatafuta rafiki yangu.
Tuendelee kwanza. Tuendelee kwanza, eh.
Next problem.
Sasa mimi Nuru Okanga personally, mimi Nuru Okanga, shida zangu nikieleza zote ni mingi, but mimi nataka niende kwa straightforward point yangu. Mimi kama Nuru Okanga mwishi mbele ya kamera na dunia mzima inasikia, mimi kama Nuru Okanga, kwa roho mzuri yako Mungu akuingie ndani, kama unaweza nipatia 1M, mimi biashara yangu itakuwa sawa kabisa. Taenda niweke biashara yangu na nikuwe stable.
Okay. Sawa Nuru.
Itakuwa stable.
Naweza sema kitu?
Sasa ngoja kwanza.
Okay. Nilikuwa nataka
So ukipata 1M uko sorted. Utajipanga.
1M na bibi apate yake
ya 300.
300.
hiyo 300.
Lakini sasa nataka nikuchanue kidogo.
Sasa nyumba tena umesahau.
Ngoja kwanza.
Okay.
Nataka nikuchanue kidogo. Hii saloon hata nikikupatia 300, usiende kuanzisha na 300 yote. Enda anzisha pole pole. Gradually. Unanunua aanze, uone kama kuna faida, ndio uongeze mashine nyingine. Yani ndio usiende ununue vitu na labda huna wateja, labda hujui nini endelea.
At once. Ni ukweli.
Hivyo ndivyo watu wanaungana kibiashara. Biashara haianziangi juu, inaanzianga chini.
Anzia chini.
Ukienda juu. Hii 1 million unataka kufanyia nini? Biashara gani hiyo unataka kufanya?
That's what I wanted to ask. Nilikuwa 1 million inaenda wapi?
Okay. Hiyo 1 million kwa akili yangu nikipata hiyo pesa, nyumbani kwetu mahali nimezaliwa hakuna kisiagi.
Yeah, sawa.
Taenda ninunue kisiagi niweka hapo. Nyumbani kwetu mahali tu hapo nimezaliwa hakuna duka ambayo iko karibu.
Utaweka duka.
Taweka duka nyumbani kwetu mahali hapo nimezaliwa tu hapo, the same same place, Hakuna furniture. Mambo ya kutengeneza vitanda, viti, nini.
Oh, ya kutengeneza hapo.
Hakuna hapo. Nitaweka hapo. The same same. Hata hiyo pesa naweza piga hesabu ikose kutosha. Nyumbani mahali nimezaliwa, nilikuwa napiga hesabu niweke car wash, kuosha pikipiki, kuosha magari.
Proposal ni mzuri. Ni mzuri. Sasa management.
Okay, Mwesh, wacha kumdanganya that proposal ni mzuri kama hata si mzuri.
Ngoja. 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 Ngoja.
Kutengeneza furniture ushago.
Ngoja. Ngoja. Furniture ushago ni
Return on investment. How
Inashika,
no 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 no.
much do they spend?
Ako sawa. Ya ushago.
Furniture?
inashika sawa.
Unajua ni kama wewe ulizaliwa town.
Hapana, nimezaliwa ushago.
Huyu anasema ile vitanda, unaona ile unaenda unanunua unatengeneza kitanda hapo. Ile ya hiyo ni biashara iko sawa. Mimi ni mwanabiashara. I can tell you ako sawa.
Nuru hajarun business yoyote. Anataka kufungua businesses tano.
Si ndio sasa niko nakuja hapo. Ndio niko nakuja hapo sasa.
Okay.
Niko nakuja hapo. Management.
Management, mimi kama Nuru Okanga, ikifika masaa ya management, unajua ukianza biashara venye umesema, huwezi weka pesa prrr.
Ndio aje nikusaidie. Nisikize kwa umakini. Si nimekwambia ya saloon uanze kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Hii ya kishagi iko sawa. Enda ya kishagi weka mtu, hii haina process mrefu. Hii vitu yote umesema ni sawa. Lakini biashara huwezi hata kama wewe ni mrefu kiasi gani, huwezi ukafungua biashara mbili tatu safari moja. Lazima ufungue biashara moja mpaka ishike laini, mpaka uachie management. Ukuje tena uanzishe nyingine, uendeshe mpaka ishike laini, uachie management. Hivyo ndio biashara inafanywa. Mimi nitakupatia hiyo pesa. Sawa? Lakini ukubali kenye nakwambia. Na usiingie na wazimu. Usiingie na wazimu. Enda anza na hii kisiagi. Kisiagi kishika laini kabisa. Uende duka. Wacha duka kwanza. Kuja hii car wash. Car wash ikishika laini na uvumilie na utoke Jacaranda. Lazima usacrifice.
Nitatoka.
Lazima usacrifice for some time. Mpaka maneno ifanye nini?
Ikuwe sawa.
Ikuwe sawa. Na upunguze maneno kwanza.
Nitatoka.
Yaani mpaka mambo yako kwanza ikuwe sawa.
Nitapunguza.
Alafu sasa urudi Jacaranda kama uko sawa. Kama maneno inaenda vizuri.
Niko sawa. Naenda sawa.
Sasa sijui kama bado unataka kurudi Jacaranda. Lakini ya muhimu sana. Nuru Okanga, mimi nimekuja, si umesema unataka 1.3 million. Nitafungua account.
Niko nayo account.
Unipatie account, nitakuwekea hiyo pesa.
Niko na account.
Sio sahihi. Sikuwekei sahihi, nitakuwekea kata kesho.
Oh. Oh. Oh.
Lakini kenye nimekutafutia, fanya hivi. Enda tafuta nyumba hii ya affordable housing. Hii inajengwa hii sahihi. Tafuta nyumba bedroom ngapi?
Tatu.
Na nataka uende Kibera ama Mukuru kwa Njenga ama somewhere. Tafuta nyumba bedroom ngapi?
Tatu.
Hiyo mimi nitakununulia kama nimenunulia watoto. Na uanze sasa maisha uendelee.
Oh, wow.
Sasa hizi zijaisha.
Wow. Now we are talking.
Hiyo ndio nimekutafutia Nuru Okanga.
Now tumeanza kuongea sasa.
Asante sana mweshi.
Ndio uache hii kusema 3, unajua 350 million.
Now we are talking. Unanunuliwa nyumba 3 bedroom, self-contained.
300. Eh? Enda ujaze, enda ujaze, enda ujaze, enda ujaze kila kitu hiyo.
Unanunuliwa toto.
Zinakuanga wapi?
Si utafute wewe sasa wewe.
Sasa unaona. Sasa wewe unapiga kelele hapo na unaonanga wanafungua manyumba kiko all over the country. Manyumba ina hata Kakamega ililonjiwa.
Nuru, kesho asubuhi na mapema.
Hakuna penye hiyo manyumba affordable housing haijalonjiwa. So tafuta nyumba.
Now we are talking.
Mimi hiyo ndio nilifikiria niseme wacha nikusaidie ndio uelewe maneno ya pesa, ndio usiwahi sema siku nyingine 350 billion.
Asante.
Yaani kitambo ukutanishe milioni 1 mpaka ifike milioni 100.
Ni ngumu.
Unajua ni tani ngapi?
Sijui tani. Sijui tani ya hiyo pesa.
Yeah.
Let it sink in, Nuru, unanunuliwa nyumba 3 bedroom.
So enda tafuta, nitakuja kesho kwa ofisi yangu. Kuna wakili pale atakuguide, atakwambia iko option hii, iko option hii, iko option hii. Uende utafute kanyumba nikununulie. Hata kama itachukua mwaka moja kwa imeisha, tutatafuta yenye iko Tayari.
Na upigwe 1.3.
Asante.
Na nikupiga 1.3.
Mimi nitashukuru sana.
Alafu nione.
Save mama na ujipange na car wash ushago.
Nitashukuru. Nitashukuru. Hiyo. Hata penye nimeshukuru, hata penye imetoka Mungu arudishe.
Utashukuru ama unashukuru? Is it present, continuous, ama is future tense?
Yu mkono yenye napokea haibariki wangu, lakini yenye natoa. Ndio sasa ile siku utasimama gavana huko.
Mimi sisimame gavana.
Ah. MP tu.
Niko sawa.
Uko sawa.
Nuru Okanga.
Taki kitu kubwa.
Astai kitu kubwa. Mimi ni mtu mdogo, niko na hii inanitosha. Unajua, ujifunze kwanza kutosheka na ile uko naye. Hiyo ingine itakuja baadaye.
So what I will do, I will follow through the story.
Wamenituma kitu moja.
Ngoja kidogo tu, 1 minute. So I'll follow through the story. Nitakuwa naona every step. Ukienda utakuwa ni update. Tunapatana, tunaongea, unaniambia nimekuwa na wakili ameniambia hivi na hivi, tumepata hii nyumba hapa na hamia. Hata sikutahama. Nitairecord ni post hapa watu waione. Ndio isikuwe ni kipindi, isikuwe ni tumetenga.
Haina shida, haina shida. Yaani isikuwe ikuwe, lakini huyu hawezi tenga.
Lakini nyumba anaandikiwa na bibi.
Nyumba anaandikiwa na bibi wawili, usifukuze bibi.